Mtu huyo anayedaiwa kuwa ni mfanyakazi wa shirika la umeme ZECO aliwaungia umeme wananchi hao wakiwa wameshamlipa fedha bila kupata huduma takriban miezi 4 sasa. Afisa uhusiano wa shirika hilo Salum Abdallah amesema wameamua kuwakatia umeme wananchi hao baada ya kupata taarifa ya udanganyifu wa kuunga umeme kinyume na utaratibu, huku akiendelea kumtafuta mtu huyo anayehusika kufanya udanganyifu huo katika shirika hilo.
Na wananchi hao ambao walifika hapa wakatoa maelezo yao walikuwa watano, na ukaguzi wengine katika sehemu ya kikundi kile cha kitengo cha ukaguzi kimeendelea kufanya ukaguzi ili kubaini kama kuna wengine, alafu baadaye tutajua kama ni wangapi ambao katika maeneo hayo waliweza kuchukuliwa pesa zao na kutapeliwa.
Kufuatia hali hiyo, mkazi mmoja wa maeneo ya Kwarara, Bibi Fatma Hijakombo, ambaye amefikwa na mkasa huo, ameiomba serikali kuwatafuta watu kama hao wanaofanya vitendo vya hujuma za udanganyifu kwa wananchi pamoja na kuikosesha serikali mapato.
Wanapaswa washughulikiwe ipaswavyo. Mie leo nimetoa siri au nimetoa hii habari ya kwamba kuna wafanyakazi ambao wanahujumu serikali. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hii hali ambao kwa wafanyakazi ambao kwa wanahujumu mali za raia.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.